Na kwa muda wa wiki hizi mbili, yani siku 17, sababu tumeanza tarehe 14 mpaka leo tarehe 4, kama siku 17 18, tumesafirisha takriban abiria 40,000. Hili ni jambo kubwa kwa muda mfupi. Kumbukeni ukiwa mwanzo ilikuwa ni majaribio, lakini kazi inaenda vizuri. Nimekuja hapa kwa kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza, lakini overall tumekutana na abiria wanapenda huduma zetu, na anasema kwa ufupi changamoto nyingi sasa kila tukiendelea zinazidi kupotea. Hatua tunayokwenda sasa, kama mnavyokumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba tarehe 25, yani mwezi Julai, twende huko Dodoma. Tumepanga tarehe 25 Julai kwamba utaanza safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo tunakwenda kupitia njia yote kuangalia kwamba je, ikoje hasa kutoka hapa Morogoro mpaka Dodoma. Kama kuna changamoto mbalimbali ndogo ndogo tuweze kuzitatua ili tuweze kujipanga kwa ajili ya safari hiyo.
Kwa siku za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu asubuhi, maana sisi tuna monitor zote hizo, huwezi kupata tiketi siku mbili kabla. Ijumaa jioni, Jumamosi yote, Jumapili yote, Jumatatu asubuhi, huwezi kupata tiketi, zinajaa zote, business na inajaa economy. Sasa tumebadilishana mawazo, wizara imetusikia, TRC imetusikia, kuanzia kesho kutwa wanaleta treni 4 kwa siku. Tofauti yake ni nini? Hii ni treni ya kawaida hii tunayotumia sasa hivi. Kwa hiyo tukitoka hapa Morogoro tunasimama kwanza Ngerengere, alafu tunasimama Ruvu, alafu tunasimama Soga, alafu tunasimama Pugu, vituo vinne. Hapa hii itakayoanza sasa hizi za saa 12 asubuhi, ya saa 12 inatoka Dar es Salaam, 12 na dakika 20 inatoka hapa. Ni non-stop, moja kwa moja, haisimami. Haya mambo yana nani hapa katikati tulikuwa tunaona mambo ya ajabu ajabu, watu anakunywa chupa za maji anatupa humo ndani ya reli, anatupa wapi. Sasa nawaambia tu ndugu zangu kwamba unapokuwa na kitu kikubwa kama hiki cha kimataifa lazima pia tubadilike. Hatuwezi kufanya mambo ya ajabu ajabu. Mtu anasoma gazeti au anakula kitu alafu anatupa pakti humo kwenye reli au nini. Kwa hiyo hata standards za usafi tumekubaliana na watu wa nani kwamba baina ya watu wa jiji, sisi serikali ya mkoa na TRC na wizara, tunataka hivi vituo viwe na usafi na unani wa hali ya juu. Sasa
tunaweza kuona kitu cha kawaida sana hiki, lakini hiki ni kitu kikubwa ambacho tumshukuru Mungu tumekiona kwa macho yetu. Hongera kwa serikali, hii ni kazi kubwa, ni hatua kubwa, ni maendeleo makubwa sana ya kujivunia. Tunaombea wazidi kuwa na fikra hizi, tuzidi kupanuka, treni hii ifike katika mikoa mingi sana. Ni inarahisisha, inaharakisha, very comfortable na inakufanya ufurahie maisha. Ni usafiri sahihi sasa, na kwa sababu sisi muda ni kitu kikubwa sana kwenye production zetu, hii ni solution. Kama sisi tulikuwa na shooting 2 days hapa, tumekuja asubuhi ya juzi, tumeanza shooting same day, tumeendelea jana vizuri, leo asubuhi tunarudi tena, tuna shooting tena saa 8. Umeona? Kwa hiyo inarahisisha. Ingekuwa ni gari tungeshindwa. Nilikuwa namuonyesha mwenzangu tayari mkeka umetoka, tukirudi tunaendelea na shooting kule. Kwa hiyo tuna uhakika tutafika mapema, tutarudi nyumbani, tuta change, tutachukua costume nyingine, tutawahi shooting tena. Kwa hiyo kwetu sisi hii inaturahisisha sana.
Naitwa Singo Mtambalike Rich Rich the gentleman, lakini ukiacha hivyo pia na cheo kingine cha nyota. Naitwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mbweni, kata tajiri, kata sikivu, kata iliyonyooka. Tukisema hivi tuna maana kwamba kazi inaendelea. Zaidi mimi kikubwa ni kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wangu kwa kazi nzuri hii inayofanyika. Kwa kweli tuwape kongole sana sana sana. Kwanza Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili wasimamizi kupewa mradi mkubwa kama huu. Ndugu yangu Kadogosi na nampongeza sana sana. Tumepanda treni very comfortable, luxury, kwa muda mfupi sana unatoka sehemu moja kufika sehemu nyingine ukiwa hakuna bughudha. Wafanyakazi wana discipline, kazi inakwenda vizuri sana.